Habari wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Daima Kiganjani. Mimi naitwa Zuna. Leo nimewasogezea mada inayosema jinsi ya kuimarisha misuli ya uume kwa kutumia maji ya tangawizi. Maji hayo haijalishi ni ya namna gani, yani ya vuguvugu aidha ya kawaida. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe. Pia unaweza ukatumia chai, yani chai yenyewe, yani ukakwangua tangawizi katika maji alafu ukaweka jikoni na ile tangawizi yako ushaikwangua tayari, ila usitie majani ya chai, ikachemka tu yenyewe, ukachuja, ukatumia kwa kunywa kwa ajili ya kuimarisha nini? Misuli ya mwanaume. Misuli inazidi kuwa imara na inazidi kuwa ngangari, yani anakuwa katika lile tendo letu lile la ndoa, basi mwanaume hawi legelege, mwanaume anazidi kuwa imara. Anaweza kurudia tendo mara tatu, mara nne na kuendelea kwa jinsi atakavyokuwa akitumia hii tangawizi katika maji. Nitakwangua hapa mimi leo nitatumia kwa maji ya vuguvugu, sitatumia kwa chai. Na kuangua tangawizi yangu hii hapa kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hivi vyote vinapatikana katika masoko yetu jamani, mpaka magenge humu tunamoishi magenge yanakuwepo. Kwa hiyo naangalia tangawizi itakaotosha. Ni asubuhi unampa mumeo kabla hajaenda kazini, pamoja na jioni. Wanaume wengi wanapungua nguvu za kiume kutokana na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unawasumbua wanaume wengi sana mpaka wanakuwa legelege, hawasimamishi vizuri, na pia wanakuwa misuli imelegea, yani hawawi vizuri zaidi. Kwa hiyo tangawizi yangu ndo hii hapa, nimesha ikwangua tayari. Nitaitia katika kikombe changu kama hivi unavyoona ndugu mtazamaji, na maji yangu niliyopasha jikoni ni ya vuguvugu tu, kwa ninaweka hivyo. Kwa hiyo anaweza akashindwa yani kutumia hivi ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukamwekea na sukari kidogo, ila sukari isiwe nyingi, katokeza tu kidogo, ila isizidi. Kwa hiyo hivi kama ilivyo, na sukari unamkorogea kidogo, anaweza akatumia. Mwingine hawezi kutumia hivi ilivyo na hivi vitangawizi tangawizi. Pia ukitumia na hii tangawizi tangawizi hivi inakuwa ni vizuri zaidi, ndo unazidi kupata dawa vizuri zaidi. Kwa hiyo mwingine hawezi kutumia hivi, itabidi umchujie hii isionekane. Utaiacha kidogo kama dakika moja hivi au sekunde kadhaa, ili tangawizi iweze kuenea katika maji. Kwa hiyo kama hapa imeshaenea, ambaye hatumii hivi na tangawizi, unaweza ukamchujia then akatumia na akawa yuko vizuri, akatumia asubuhi na jioni anapotoka kazini katika mihangaiko yake, akifika nyumbani kashaoga, kabla ya chakula, unaweza ukamwekea hivyo akatumia wakati anasubiri chakula, unamwandalia. Aidha ukaandaa chakula chako ukamwandalia na chai kama ilivyo hivyo ya tangawizi, ili mradi tu usitie majani. Hapo huyo baba atakuwa ni imara na atakuwa ni mshambuliaji mzuri sana katika zile dakika 90. Jamani, msichoke kutufuatilia vipindi vyetu vya Daima Kiganjani, na msichoke kutufuatilia, yani kutusikiliza mada zinazokuja. Mada ni nzuri, mada ni moto zaidi, mambo ni mazuri, mambo yatakuwa kibao, yani kina dada, kina mama, kina baba, vijana, Hapa hapa Daima Kiganjani.